Pride.
Ndugu zangu, katika suala la ukatili wa kijinsia hili hatuwezi kulifungia macho kama serikali. Tuna changamoto kubwa sana ya unyanyasaji na ukatili wa kijinsia kwa watoto na kwa wamama. Niwaombe jeshi la polisi na vyombo vingine mnavyoshughulikia jambo hili kuhakikisha mnakuwa na ubunifu, mnakuwa na mbinu, mnakuwa na teknolojia ambayo itasaidia, kwa sababu kama tatizo lipo na bado limeendelea kusogea, maana yake hapo bado tunahitaji ubunifu wa hali ya juu katika kuhakikisha tunakwenda na hiyo kasi ya mabadiliko na tabia mbovu ambazo zinaonyeshwa na baadhi ya wananchi ambao sio waaminifu. Tuwalinde watoto wetu. Sisi tumelindwa na sisi tuwalinde.
Sisi kama viongozi, halmashauri zetu, taasisi mbalimbali za serikali na binafsi ambazo tunazisimamia katika wilaya zetu, tuhakikishe kwamba wanakuwa wabunifu katika kushughulikia masuala mbalimbali ambayo wanayafanya katika maeneo yao.
Lakini utakuta mama mtoto mdogo unampa simu kubwa, mtoto anachezea, mtoto anaperuzi, mtoto anakutana na vitu vya ajabu, na tunajua watoto wana akili ya kujifunza. Baadaye vile anapoperuzi kwenye simu anataka kwenda kuvifanyia nini? Mazoezi na majaribio. Kina mama hatufanyi hivyo. Kama tunafanya hivyo pamoja na kina baba, tuache, tulie jukumu letu la kutunza watoto wetu.
Si kama wana TGNP, hamasa yetu ni kusimamia mikakati na misingi ya kupinga ukatili wa kijinsia. Hasa ukatili huo ni ubakaji pamoja na ukeketaji na ndoa za utotoni. Si tunajiwekea mikakati na kupanga mipango na kushirikisha wenzetu pamoja na viongozi kupinga ukatili wa kijinsia. TGNP ilitufundisha kwamba tuwe na ujasiri kama wanawake, tunaweza kujiamini na kutengeneza kila kitu. Tuna uwezo wa kupinga na kusimamia haki hizo.